Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marra Hasanul Basri ala unasin yabkun, amepita Hasanul Basri akawakuta watu wanalia, akauliza malladhi yubkihim, ni kipi kinachowaliza? Faqalu, wakasema yabkun ala mayitihim, hawa wanalia kwa sababu ya maiti wao, wamefiliwa. Hasan al-Basri akamwambia maneno mazito, yajibu an yabku ala anfusihim awalan qabla an yabku ala mayitihim, wanatakiwa wao wazililie nafsi zao kwanza kabla hawajalilia maiti yao. Akaulizwa kwa kipi? Akasema naam, huyo maiti wao naja min thalath, ameokoka na vitu vitatu. Jambo la kwanza, naja min shiddati sakaratil maut, ameokoka na uzito wa uchungu wa mauti. Waqad dhaq, na ameshauonja sasa hivi. Wanaja min ru'yati wajhi malakil maut, na ameokoka kutokana na kuona na uso wa malakil maut, na sasa hivi kashauona. Wanaja min makanihi imma fil janna wa imma fin nar, na ameokoka kwa kuwa yeye sasa hivi kashajua sehemu yake, ima motoni au peponi. Sasa nakuulizeni nyinyi ambao sasa hivi mnalia kwa ajili yake, je, mshawahi kuonja uchungu wa mauti? Je, mshawahi kuona uso wa malakul mauti? Je, mshajua makazi yenu kama ni peponi au motoni? La, yajibu an tabku ala anfusikum awalan, inakupaseni nyinyi mulie kwa nafsi zenu kwanza kabla hamjalia kwa ajili yake. Aiddu lihadha alyawmi, hebu andaeni kwa ajili ya siku hii, siku ambayo mtu itakuja kutolewa roho yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.